Kuko yabivye intege nke.
Amefungua mlango wa mabaya juu ya mambo yake mwenyewe.
Yuguruye umuryango mubi kubw'ubuzima bwe.
Ametangaza maneno mabaya, ulimi wake umekiri mabaya.
Yamamaje amagambo mabi. Ururimi rwe rwatuye ibibi.
Hata kama vitu havina njia, mtu mwenye imani hutengeneza njia.
Nubwo ibintu bitagira inzira, umuntu wo kwizera aca inzira.
Anasema haka kajia ukalibloke tu kidogo, lakini najua Mungu ambaye ninayetumikia, kesho haka kanjia kataonekana.
Aravuga ngo kano kayira niko kugaye gato gusa, ariko ndazi Imana nkorera, ejo kano kayira nikazoba kagihari.
Mtumishi wa Mungu akamwambia kijana wake kwamba unaona wa maadui unaowaona leo, kesho hautawaona tena.
Mukozi w'Imana aravuga ati urabona aba bansi uri kubona no munsi, ejo ntuzabababona kandi.
Alijenga imani yake katika hatua za nguvu.
Yubatse ukwizera kwe mu ntambuko zikomeye.
Aseme wale waliokuwa wanatuzunguka ni wakubwa kuliko wale unaokuwa unaona kwa macho.
Aravuga ngo bajye batukikuje ngo ni benshi cyane, ngo kurusha ngo bajye ubonesha amaso.
Kumbe macho ya nyama inaona vikubwa, lakini macho ya roho inaona vikubwa zaidi kuliko macho ya nyama.
Kumbe amaso y'umubiri abona ibikomeye, ariko amaso y'impwemu abona ibirengeye cyane kurusha amaso y'umubiri.
Mtu mwenye imani hababaiki.
Umuntu wo kwizera nta gukekeranya agira.
Hapana, mtu mwenye imani ukiri mambo makubwa.
Oya ye. Umuntu wo kwizera yatura ibikomeye. Urakoze Mana.
Asante kwa sababu mimi
Urakoze kubera ko jewe
hata kama vitu viwe namna gani,
nubwo ibintu byaba bimeze bite,
huwezi kuta niko na kiri madhaifu.
ntushobora gusanga ndi kwatura intege nke.
Hata kama vitu vinakwenda kulala,
Nubwo ibintu byaba bigiye kugwa,
huwezi kuta nimekiri madhaifu.
ntushobora gusanga natuye intege nke.
Yesu akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kinipite,
Yesu aravuga ati ngo Mana bikunze ngo iki gikombe nikindengane,
lakini isiwe kama jinsi ninavyopenda,
ngo ariko ntibibe nk'uko bishaka,
bali iwe kama jinsi wewe unavyopenda.
ngo ariko ubugombe bwawe ni bube.
Mtu mwenye imani huamka na kusema mapenzi yako yafanyike.
Umuntu wo kwizera avyuka avuga ngo ubugombe bwawe ni bube.
Lakini wengi wamesahau mapenzi ya Mungu yanayofanyika ndani ya maisha yao,
Ariko benshi baribagiwe ubugombe bw'Imana bukoreka mu bugingo bwabo,
huigeuza kuwa mkosi na laana,
babihindura kuba umukoshi n'imivumo,
mpaka mwenyewe huanza kukiri madhaifu
kugeza yaho we atangira kwatura intege nke,
na kusema mimi najijua sikuagi na bahati,
avuga ngo je ngo ndiyizi nta chance mfise,
najua kutokana na familia zetu.
ngo ndabizi bivanye n'imiryango tuvamo,
Hii yote ni misingi ya familia.
ngo ibi byose n'amatangiriro yo mu muryango.
Hapana, wewe ni tofauti. Mwambie mwenzako wewe ni tofauti.
Bwira mugenzi wawe ati wowe uri utandukanye.
Mama, niombee, ninasikia jambo la ajabu hapa leo.
Mama musengere, barumva ko hari ikintu gihambaye.
Endelea kuniombea. Sikia roho yangu inapiga sana, sijui kwa nini leo.
Ndumva umutima wanje uri gutera cyane, sinzi.
Haleluya.
Amen.
Maliza mwalimu.
Tunaendelea. Na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Mtu mwenye imani,
Umuntu wo kwizera,
Mungu analeta sawabu kwa ajili yao.
Imana izana igisubizo ku bwiwe.
Mungu anawajibu kwa wakati.
Imana ibishura ku gihe.
Mungu anapenda usimame katika imani.
Imana irakunda umuntu uhagaze mu kwizera.
Linda imani yako.
Zigama ukwizera kwawe.
Usione kwamba c'est la fin du monde. Hapana.
Ntubone ko nkaho ari iherezo ry'isi.
Hapana.
Oya,
Usiwe mnyonge.
ntucike intege.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma hii kwa haraka. Isaya 55:6-7. 56:7.
Hamsini na 55 6-7 Isaya tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
55 6-7. Amen.
Amen.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Mtafuteni Bwana kwa sababu angali inapatikana.
mwiteni maadamu yu karibu.
Muiteni maadamu yuko karibu. Wakati wote tunapomtafuta Bwana, nimesema somo langu linasema imani njia ya kumtafuta Bwana.
Igihe cyose turondeye Uhoraho, navuze ko icigwa canje ukwizera ko ari inzira yo kurondera Uhoraho.
Wakati wote unapotafuta uso wa Mungu wala unapomtafuta Bwana,
Igihe cyose urondeye mu nyungu z'Uhoraho cyangwa uri kurondera Imana,
umuite kwa sababu yuko karibu na wewe.
uyihamagare kuko iriri hafi yawe.
Ninarudia, Wakati wote utakuwa unaomba Mungu
Ndasubiramo, igihe cyose uzaba uri gusenga Imana,
ukijiumbia ndani yako kwamba Mungu yuko mbali na wewe,
niwiremera muri wowe yuko Imana iri kure yawe,
usitegemei majibu, kwa sababu dans le monde spirituel
ntiwitege inyishu, ko mu isi y'impwemu
umerepuse uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako.
wasunitse ukubaho kw'Imana mu buzima bwawe, ngo muhamagare
Eti mwiteni kwa sababu yu karibu.
kuko ari hafi.
Lakini leo nakufundisha uwe unaona kwamba Bwana yuko na wewe bega kwa bega.
Ariko uno munsi ndakwigishije, wamubona ko Imana iri iruhande yawe.
Alisema sitawaacha peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atafaa makao kwenu.
Yavuze ngo sinzabasiga muri imfubyi, ngo nzabarungikira umufasha azagira icyicaro muri mwewe, muri wewe.
Ndani yako Mungu yu karibu na wewe.
Imana iri iruhande yawe.
Kwa hiyo wakati wote unapopitia changamoto, usimfanye Mungu kuwa mbali na wewe.
Bw'ibyo igihe cyose uzaba uri guca mu bibazo, ntuzubwire Imana kuba kure yawe.
Hiyo ndo kosa Habakuki alifanya.
Icyo niryo kosa Habakuki yakoze.
Soma Habakuki haraka sana. Habakuki 2:4, haraka sana. Hilo ndo kosa Habakuki alifanya. Haraka sana.
2:4.
2:4, wala anza moja.
Moja inasema hivi.
Anza 2:1. Kisha unashuka chini.
2, ndio.
4.
2:1 inasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu,
Inasemaje? Mimi nitasimama katika zamu yangu,
nitajiweka juu ya mnara,
nitajiweka juu ya mnara.
Amen.
nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Sikiliza, eti nitaangalia ili nipate kuona nini?
Lile atakaloniambia.
Lile atakalo niambia. Habakuki alikuwa akitarajia kuona muujiza kwa Bwana, lakini roho yake ilikuwa na mashaka.
Habakuki yari yiteze kubona igitangaza kuva ku Uhoraho.
Ndio maana mwenyewe kaandika eti Bwana, nilie mpaka lini
Umutima wari ufite ugukekeranya, nicyo gituma we yanditse ngo ndire kugeza ryari
ili upate kunisikia?
kugira ngo ushobore kunyumva.
Mungu akaja akamrekebisha Habakuki.
Imana
Mstari wa 4, haraka sana, haraka sana,
iraza gukosora Habakuki.
Mstari wa 4,
shuka hapo.
hiyo hiyo sura ya pili.
Ndio,
Tazama, roho yake ikajivuna,
tazama roho yake ikajivuna.
haina unyofu ndani yake.
Sikiliza, eti roho hii ambayo inaojivuna haina unyofu ndani yake.
Ngwino
Tafsiri ya Kongo haraka. Haraka sana, haraka sana msomaji. Ninapokuwa ninafundisha Biblia zenu zote ziwe wazi.
iyo ndi kwigisha Bibiliya zanyu zameze ugurura.
Haraka sana.
Inasema hivi, 4 yake inasema hivi: tazama, nafsi yake imejivuna,
Inasemaje haraka? Tazama nafsi yake imejivuna.
haina haki ndani yake,
Sikiliza, hii nafsi haina haki ndani yake, imekosa haki. Nafsi ya Habakuki imekosa haki.
Umutima wa Habakuki wabuze kugororoka.
Teremuka.
lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Lakini Mungu anamwasire, lakini unatakika ujue mwenye haki wangu mimi ni lazima aishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani.
Umugororotsi wanje azobeshwaho no kwizera,
Aishi kwa kuniamini mimi na kunitegemea.
abeho anyizeye no kunyizera.
Maana alisema yeye si mwanadamu ili aseme uongo.
Ko yaravuze ngo we si umwana w'umuntu ngo abeshe,
Hajawahi kuanza safari na mtu akamwacha kwenye njia.
ntarigera atangira urugendo n'umuntu akamusiga mu nzira.
Chunguza maandiko mwanzo mpaka Ufunuo.
Suzuma ivyanditse guhera ku itangiriro gushika ku
Ni kweli waliotutangulia katika imani walipitia changamoto, lakini Mungu alikuwa nao bega kwa bega.
nivyo abatwitangiriye mu kwizera baciye mu bikomeye, ariko Imana yamanye nabo umunsi ku wundi.
Haleluya!
Amen.
Mwenye haki ni lazima avumilie mpaka mwisho, maana maandiko yanasema huyo atakayevumilia mpaka mwisho atamuona Mungu.
Umugororotsi ni ngombwa ko yihangana kugeza ku iherezo. Ibyanditswe biravuga biti uyazihangana gushika ku iherezo azobona Imana.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Imani njia ya kumpendeza Mungu.
Ukwizera ni inzira ihimbara Uhoraho.
Imani zetu leo zinacheza.
Ukwizera kwacu uyu Kurayubaka.
Ni kwa sababu tumeshindwa kuzisimamisha.
Ni kubera ko twananiwe kuzihagarika.
Tumemwamini Kristo, lakini tuko juu kwa juu.
Twizeye Kristo, ariko ni hejuru hejuru.
Imani zimeshindwa kuwa thabiti.
Ukwizera kwacu kwananiwe kuba guhagaze.
Imani zenye ziko na determination.
Ukwizera gufite icyo gufatiye.
Imani zetu zimekuwa changa.
Ukwizera kwacu ni guto cyane,
Tunababaika kila wakati.
turakekeranya buri gihe cyose.
Mungu anapotuangalia anaona bado, bado, kwa sababu tunatetemeka for nothing, kwa bure, ya bure tu, kwa sababu ya maisha tunakuwa na uoga, tunakuwa destabilize, hatuna furaha tena.
Imana iyo iturebye irabona ati ntiyarabishika, kubera turacugumira kubw'ipfa gusa, kubw'ibintu by'ubusa, kubw'ubuzima dufite ubwoba, tugata intumbero, nta munezero tukigira,
Ni kama vile tunaona dunia imetuangukia.
ni nk'aho isi yatuguyeho.
Imani zetu zina.
Ukwizera kwacu,
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu nadufashe cyane.
Linda imani, mtu wa Mungu.
Zigama ukwizera muntu w'Imana.
Unajua sisi ni tofauti sana na wapagani,
Murazi ko twe dutandukanye cyane n'abapagani,
na utofauti wetu unakuja katika jambo hili,
kandi gutandukana kwacu kuzanwa n'iki kintu ni ukwizera gusa.
ni la imani tu. Wapagani ni watu na sisi ni watu.
Abapagani n'abantu, natwe turi abantu.
Kitu ambacho kinatutofautisha ni foi, imani
Ikidutandukanya ni ukwizera. Ukwizera,
tu, kwa sababu resolution zetu,
ukwizera konyine. Uburyo bwacu tugaragazamo ukwizera,
resolution jinsi tunavyotatua mambo yetu
uko duhitamo ibintu dufatamo umwanzuro,
ni tofauti na jinsi wapagani wanavyotatua mambo yao.
ni ugutandukanye nk'uko abapagani bo babifatamo umwanzuro.
Wenyewe hutumia hasira au hutumia nguvu katika utatuzi wa mambo yao,
Bo bakoresha ishari cyangwa imbaraga mu bwo gufata umwanzuro wo guhitamo ibintu, ariko twebwe dutangiza Imana imbere buri kintu cyose, no kubaza Imana nkora iki,
lakini sisi hutanguliza Mungu kwa kila jambo na kumuuliza Mungu, nifanye nini? Na Mungu anapokaa kimya, imani yetu inatuamrisha kumwambia Mungu, mapenzi yako yafanyike.
kandi Imana iyo icecetse, kwizera kwacu kuradutegeka kubwira Imana ubugombe bwawe ni bube.
Mapenzi ya Mungu yanapofanyika kwetu,
Ubugombe bw'Imana iyo bubaye kuri twebwe ntitubishaka.
hatutaki. Kama Mungu anatubariki,
Nimba Imana iduhezagiye,
nashukuru Mungu sana.
ndashima Imana cyane.
Wamama mumchapie Yesu makofi.
Mama mukomere amashyi Umwami Yesu Kristo.
Baba vigelegele.
Abapapa muvuze impundu.
Huyu hapa yuko sawa.
Uyu ngaha ameze neza.
Anapokombolewa
Iyo akubiswe, iyo yacunguwe,
wamesema tushukuru katika shida na raha.
bavuze ngo dushime Imana mu bibi no mu byiza.
Lakini mimi nakuja kushukuru Mungu, jameni muniombee.
Ariko jeje gushima Imana, abantu b'Imana musenge.
Sikiliza huyu, tayari imani yake imetoweka.
Umviriza uno ukwizera kwiwe ntaguhari.
Hata tukimwombea huyu, huyu hata kamatika.
Nubwo twamusengera uno, uyu ntaza gufatika, uyu yagiye.
Huyu tayari amekwenda. Lakini Yesu huwapenda masujaa na majasiri, wale wanaosimama katika imani.
Ariko Yesu akunda abahizi bajya bahagaze mu kwizera.
Mitume waliotutangulia wamepitia changamoto kuliko sisi, lakini hawakuikana imani.
Intumwa batwitangiye baciye mu bikomeye kurusha twebwe, ariko ntibigeze bihakana ukwizera.
Leo tunakana imani ya kanisa, nao visinizoei banduku.
Umunsi turihakana ukwizera ngo iby'amashengero nabyo ntibimenyere.
Jameni, mimi ndo walitia kanisa pale.
Oya, oya, sije nashize ishengero he,
Pengine wako wanakula kwa mimi nalala njala.
bo bari kwa kwabo.
Goma.
Ego kwe, oya, oya, ngiye kurondera.
Hapana. Naenda kutafuta. Wengine eti naenda kujitafuta.
Abandi ngo ngiye kwirondera,
Wamama eti naenda kutafuta kishakoshi.
abandi ngo ngiye kurondera igishakoshi.
Kwa jina la Yesu shindwa na mashakoshi.
Mu izina rya Yesu nanirwe n'amasakoshi.
Yaani kuna mambo ambayo haieleweki eleweki tu. Huyu tayari amekana imani. Rudi kwenye Isaya 55:6 hapo. Haraka sana mwalimu wangu niende kumaliza. Bado mnanipenda?
Ndiyo.
Muracankunda?
Tumchapie Yesu makofi.
Dukomere amashyi Umwami Yesu Kristo.
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu.
Ha. Ndio. Ndio.
Mtu mbaya na aache njia yake.
Mtu mbaya aache tabia zake mbaya. Imani inakatahana na mtu yote mbaya, kwa sababu tabia mbaya huharibu misingi ya imani.
Ukwizera kurangana n'umuntu wese mubi, kuko ingeso mbi zica amatangiriro yo kwizera.
Basi kudanganya.
Ntibakwihenda.
Uwe unaombaka unatoa mapepo na unabomoa milima,
Ubusenga kuramwa abadayimoni, usenyura imisozi,
ukiwa na tabia mbaya, Imani yako ni bure.
ufite ingeso mbi, Ukwizera kwawe ni ukwipfagusa.
Yaani hata wale ambao unaombea wanasema huyu jamaa inaonekana tu anatumisha mapepo huyu.
N'abajya usengera ati uyu muntu biraboneka ko akoresha amadayimoni ntatahura.
Haeleweki huyu. Haleluya.
Amen.
Mtu mbaya na iache njia zake mbaya.
Umuntu mubi narekane n'inzira ziwe.
Unataka kulinda imani?
Ushaka kuziga mu kwizera,
Rekebisha mwenendo wako.
kosora ingendo zawe,
Rekebisha mtu wako wa ndani.
kosora umuntu wawe w'indani, kubera ko umuntu w'indani
Kwa sababu huyu mtu wa ndani ndo anayekujulisha wewe ni nani.
niwe akumenyesha wowe uriwe.
Mimi mara nyingi ili nikujue sana, ninaangalia kuma reaction zako.
Jewe kenshi kugira ngo ndakumenye cyane ndaba mu bikorwa byawe.
Maakti ambazo unapozea zinanipa kukujua wewe ni mtu wa namna gani.
Ibikorwa ukora bimpa kumenya wowe uri umuntu ki.
Yaani hautonidanganya.
Ntushobora kumpenda.
Vile ambavyo utaonesha, vile ambavyo utazirika, vinanipa kukujua wewe ni mtu wa kabila gani,
Bijya uza kwerekana, bijya uza kugaragaza, bimpa kumenya ati wowe uri umuntu w'ubwoko ki, umuntu w'uburyo ki.
mtu wa namna gani. Kwa sababu kuna kitu ambacho kinafanya mtu kuweza kusimama katika imani,
Ko hari ikintu gituma umuntu ashobora guhagarara mu kwizera,
ni kuvunja kitu kinachoitwa kwa Kirundi akameremere,
ni kutoa kitu kinaitwa asili,
asili ya ndani.
akameremere k'indani.
Hii asili ya ndani inapovunjwa na mtu katika imani,
Aka kameremere k'indani iyo ikuweho n'umuntu mu kwizera,
huyu mtu hufanyika kuwa mtu bora.
uyu muntu ahinduka kuba umuntu mwiza.
Ndio maana Wakristo wengi unapowaona akiwa kanisani, bwana, ni kondoo,
Nicyo gituma abakristo benshi iyo ubarebye ari mu ishengero by'ukuri n'intama, nubwo wagira guca
hata mfanye hivi atakwambia hapa tuko kanisani.
ababwira ati hano turi mu ishengero.
Mnapofika nyumbani
Iyo tugeze rero muhira
anakwambia ulikuwa hujui kama mimi nakuaga na noir blanc na nkulere.
ambwira ati ntiwari uzi ko mfite amabara atandukanye ayirabura n'aya bleu?
Hii parti nakuwaka noir blanc
Nguru uruhande rufise noir blanc,
na hii parti nakuwaka nkulere.
uru ruhande narwo rufise na couleur.
We ulitaka uone noir blanc, sasa subiri nikuonyeshe.
We rero washaka kubona noir blanc, rero rindira nkwereke.
Akitukana kuliko mpagani,
Agatukana kurusha umupagani, agwanye kurusha umubokiseri.
akipigana kuliko boxer. Mkristo anakuwa karateka, hata wakimwamua hasikiliki.
Umukristo ahindutse umuntu akina karate, nubwo bomutandukanye ntiyigera yumva.
Na huyu isitoshi, anaishia mpaka kupeleka wengine kumazone na kwa chef de quartier, kushtaki wengine.
Kandi uyu muntu ntibihagije,
Mkristo
arangiza atwaye abandi kuja kubitwarira kwa zone kati,
eti mtuchiru rubanza, mtukatie mashauri hapa.
ngo mutukate, ngo muducire urubanza.
Huyu ndo wa Kristo wa karne hii.
Abo nibo bakristo b'iki gihe.
Kwa hiyo huyu unapomwangalia usijiulize maswali.
Rero uyu umurebye ntiwibaze ibibazo.
Huyu imani yake ni haba, haijajengwa katika Kristo.
Uyu kwizera kwiwe kuracyari guto, ntikubakiye kuri Kristo.
Kwa sababu mareaksio zake zinakuonyesha kwamba akameremere, asili ya ndani haijavunjwa.
Ko ibikorwa vyiwe, kamere imere yiwe ntirigera ikugwaho.
Wale waliompokea Yesu wamepondwa.
Bajya bakira Umwami Yesu barafinye, baramenaguwe.
Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu
Iyo ijambo ry'Imana ryinjiye mu muntu
umsagasaga
riramusya
mpaka kufanyika na kuwa uji.
kugeza yahacika ubuyi.
Paulo anasema vile ambavyo niliona kuwa faida kwangu
Pawulo aravuga ati ibyari inyungu kuri je
nilivifanya kuwa bure.
ngo byahindutse ubuhombe.
Chapia Yesu makofi.
Dukomere amashyi Umwami Yesu Kristo.
Chapia Yesu makofi, twende kumaliza.
Dukomere amashyi Umwami Yesu Kristo.
Waebrania 10, Waebrania 10:38, 39. Imani njia ya kumpendeza Mungu.
Waebrania 10:38-39 tunasoma katika jina la Kristo.
Amen.
Lakini mwenye haki
Lakini mwenye haki
wangu ataishi kwa imani,
ataishi kwa imani,
naye akisitasita,
naye akisitasita.
roho yangu haina furaha naye.
Mungu hawezi akafurahi na mtu yoyote
Imana ntishobora guhimbagwa n'umuntu uwo ari we wese afite ugukekeranya hama akiyita ngo ni umugororotsi,
ambaye anasitasita alafu anajiita mwenye haki. Kweli eti kwamba mimi niko na Yesu
ngo je ngo ndafite Yesu,
alafu ni mtu wa kusitasita,
hama akaba umuntu wiyonjorora,
ana mashaka na Yesu aliyekuwa naye,
afite ugukekeranya Yesu Kristo, afite ugukekeranya n'Imana yamuhamagaye,
ana mashaka na Mungu aliyemuita, ana mashaka na Mungu anayemtembeza.
afite ugukekeranya n'Imana imuyobora.
Maandiko yanasema, lakini Haki wangu ataishi kwa imani.
Byanditswe biravuze biti Ariko umugororotsi wawe azobeshwaho no kwizera.
Imani yake ndiye nguzo iliyokuwa imara,
Ukwizera kwe niyo nkingi
ndiyo nguzo iliyokuwa imara.
ihagaze neza, niyo nkingi ihagaze neza.
Akisitasita, roho ya Mungu haina furaha na mtu huyo.
Nakekeranya, umutima w'Uhoraho ntuzomuhimbara.
Kwa hiyo Mungu hana furaha na mtu yoyote amejaa makufuru ndani yake.
Kubw'ivyo Imana ntimuhimbara. Umuntu atagira ukwizera ntahimbara Imana.
Mtu anakufuru ndani yake, anasema vibaya kwa ajili ya Mungu aliyemuita.
Umuntu arogota, avuga nabi kubw'Imana yamuhamagaye.
Wakati mwingine tunapopitia changamoto,
Ikindi gihe duce mu bibazo,
ndo unasikia mtu anaanza kanyimbo,
niho wumva umuntu atangiye kuririmba.
uko wapi Mungu wangu? Ona madui wanavyonizunguka, wapige upofu, wavunje vunje. Haleluya, haleluya! Mchapie Yesu makofi kama tuko pamoja.
Amen.
Haleluya. Linda imani.
Zigama ukwizera kwawe.
Haleluya. Mwambie Mungu, wewe unawajua hawa,
Bwira Imana ati abangaba urabazi, bitwararike.
shughulika nao. Haleluya.
Amen.
Wewe ndo unajua kama umeleta hili jambo, unasema una mlango wa kutokea.
We nubizi. Nimba wazanye iki kibazo, uvuga ngo hari umuryango usohoka.
Kama kuna mlango wa kutokea, basi hauwezi ukaleta jaribu lililokuwa juu ya imani yako.
Nimba hari umuryango usohoka, ntushobora kuzana ikigeragezo kirengeye ukwizera kwanjye.
Ninajua hata kama hivi vitu vinawaka,
Ndizera ko niba ibintu nubwo biri kwaka, oh, hari umuryango ugize iki wo kubisohokamo.
kuna mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Kwa hiyo tosha hivi vitu kwangu Bwana, sitaki kuvurugana navyo, ondoa.
Kubw'ivyo kuraho ibi bintu iwanje, sinshaka kurwana navyo, bisohoke.
Haleluya.
Amen.
Na hivi vitu vinatoka.
Kandi ibi bintu bigasohoka.
Eti huyu mtu akiwa na sita sita,
Uyu muntu ngo nagira amajonjora, umutima w'Uhoraho n'umuhimbara.
roho ya Mungu haina furaha na yeye. Nimesema imani njia ya kumpendeza Mungu.
Navuze ko kwizera ari inzira ihimbara Uhoraho.
Kama unataka kumpendeza Mungu, jifunze kulinda imani.
Nimba ushaka guhimbara Imana, iyigishe kuzigama kwizera.
Tusikie Paulo anawaambia Warumi nini?
Twumve icyo Pawulo abwira Abaroma.
Paulo anawaambia Warumi nini? Warumi 10:9-10.
Abwira iki Abaroma?
Haraka sana tusikie Paulo anawaambia Warumi nini?
9:10.
Haraka sana, Warumi 10:9-10. Haraka sana.
Tunasoma 9:10-10 Warumi.
Ndio.
Kwa sababu
Mwalimu,
ukimkiri Yesu, ndio 9:10 10.
9:10.
Warumi 10:9-10 ndo nimesema.
Okay, amen. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu, sikiliza, alimfufua katika wafu, utaokoka.
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Teremuka.
Kwa maana moyo wa mtu
Kwa maana moyo wa mtu,
hauamini hata kupata haki,
sikiliza, hauamini kabla haujapata haki,
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
na kwa kinywa
Amen.
ukiri hata kupata wokovu. Amen. Moyo wa mtu hauamini hata kupata haki. Kama watu wengi wameshindwa kuanza kuamini kabla haki zao hazijaja kwao.
Nimba abantu benshi bananiwe kwanza kwizera mu gihe ibyo bashaka bitaraza kuri bo,
Wengi hawaamini mpaka kwanza palpe.
benshi ntibizera mpaka abikozeho, amaze kubikoraho
Akishagusa, nani yule mtumishi wa Mungu alisema kwamba mimi msiniambie mambo hayo
ngo nimumbwire ibyo bintu,
mpaka kwanza nikajue kwenda kweli amefufuka.
mpaka kugeza yaho umenye ko yavutse, yazutse.
Mnamjua huyu mwanafunzi anaitwa nani?
Yitwa nde?
Anaitwa nani?
Yitwa nde?
Huyu alikuwa ni mtu ambaye hakufaa kukaa kwenye kundi la Kristo,
Uwo yari umuntu atabereye kuba mu mugwi wa Kristo,
lakini Yesu aliwaambia kwamba inabidi muamini pasipo kuona.
ariko Yesu yababwiye ati ngo bisabwa ko mwizera mutarinze kubona.
Siku moja akawafunulia habari za Noa kwenye tumbo la samaki,
Umunsi umwe abahishurira amakuru ya Nowa mu nda y'isamaki,
akaanza Akawarudishia historia ile, jinsi Noa alivyokaa kwenye tumbo la samaki siku ngapi?
Atangura kubazanira iyo nkuru uko yabaye mu nda y'ifi iminsi ingahe? Yona
Siku ngapi wewe?
ni Yona.
Ndivyo Yesu akasema hivi kwamba vile vile jinsi Yona alivyokaa kwenye tumbo la samaki siku tatu, ndivyo mwana wa Adamu atakaa chini ya nchi siku ngapi?
Yesu aravuga ati nk'uko Yona yabaye mu nda iminsi itatu, niko ko umwana w'umuntu azoba munsi
Hii bado sijafundisha, mbona nimeshafundisha? Siku tatu.
iminsi itatu.
Yesu alitaka kufunulia wale ambao walikuwa wanamzunguka na Mafarisayo na Masadukayo ambao hawakujua misio ya Yesu ambayo iliyomleta hapa.
Yesu ashaka guhishurira bajya bamukikuje, Abafarisayo n'Abasadukayo batari bazi igikorwa ca Yesu camuzanye hano.
Akawapatia mfano wa Yona kwa sababu hizi ni habari walizijua.
Abaha akarorero ka Yona, ko aya makuru barayamenye,
Akawaambia jinsi Yona alivyokaa ndani ya tumbo la samaki siku tatu,
uko Yona yabayemo iminsi itatu mu mfi,
ndivyo mwana wa Adamu ujio wake katika dunia hii
niko umwana w'umuntu azozuka mu minsi itatu,
atakaa chini ya ardhi siku ngapi?
azoba mu mva iminsi itatu.
Siku tatu. Ndipo wakaanza kushtuka na picha ikaanza kuja kwa kile ambacho Yesu alikuja kufanya kwenye dunia.
Niho batanguye gukanguka, ishusho itangira kuza kwa kirya Yesu yaje gukora.
Na mimi nataka nikwambie, ninakutangazia siku ya leo, kama unaamini Kristo, jenga imani yake kwako.
Nanje ndashaka ndakubwira, ndakwamamarije uno munsi, nimba wizeye Kristo, ubaka ukwizera kwawe kuri Kristo, we niwe rutare rushitse.
Yeye ni mwamba imara. Akikuahidi jambo likikawa litatimika tu.
Akwizeje ikintu, niritinda rizashika.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo amini Kristo.
Bw'ivyo wizere Kristo.
Simama tuombe.
Haguruka dusenge.